Moroko hujaenda?
Mimi sijaenda kwa sababu wakati wangu bado haujafika. Lakini na imani wakati utafika na mimi nitaenda Moroko. Mimi nashangaa tu mashabiki wa Yanga wanalialia eti oh, hatuja tumenyimwa kwenda. Wananichekesha. Yaani kila kitu wanalia yani.
Wanalialia.
Wewe kwenda Moroko mpaka uende. Walienda anatosha, amekwenda kina Kisugu anatosha. Wanataka twende wote kule, wote kule tutakwenda kule. Kwanza mtu mwingine wapo unalialia, mfukoni hata shilingi 10 huna, wataka kwenda Moroko. Hata shilingi 10 ya kula huna. Maana unataka ukifika kule ndo ukalale sokoni. Maana kule pia kujua kuna sehemu ya malazi. Sio kila kitu ufanyiwe. Baki hapo unaondoka hata shilingi 10 huna, wataka kwenda Moroko. Sasa utaenda kulala wapi? Ukalale barabarani? Hebu acheni ujinga nyinyi watu wa Yanga bwana. Mnalialia nini bwana? Wewe kama Moroko, wewe zamu yako ikifika, wewe utakwenda tu Moroko. Na ndio maana sasa hatuna wasiwasi wakati wetu mimi kama mimi hapa nina maana siku yote wakati wangu utafika, mimi nitaenda Moroko, umeelewa? Na nikishafika Moroko kule, lakini mimi nasema kabisa waliokwenda wanatuwakilisha na sisi tuliobakia hapa nyumbani basi tunaiombea timu yetu irudi na kombe, na itakapochukua kombe ina maana hapo uwanja wa ndege hapo patakuwa hapatoshi. Hapo, yani mimi mwenyewe mwanasheria lazima niwepo basi kwenda kulibeba kombe, lazima niwepo.
Ndio mabomu, ratiba imetoka mnyama Simba Sports Club mechi yake tarehe 17 dhidi ya Mbeya City atacheza majira ya saa 8. Amesikika meneja wa habari na mawasiliano ya Simba Sports Club Ahmed Ally akisema tumepokea kwa moyo mkunjufu kabisa kwa ratiba hii ya kucheza saa 8. Hawajaipinga wenyewe wanavyosema hivi.
Sio kama sababu sisi sio kama TFF ndio ametupangia sisi.
Bodi ya ligi.
Sio kama bodi ya ligi ndio imetupangia sisi. Sisi ndio tumeomba tucheze saa 8 kwa sababu sasa sisi ndege pale kuna ndege unajua inaondoka saa 11. Kama sio saa 11, saa 12 ndio inatoka pale uwanja wa ndege. Kwa hiyo sasa sababu sisi ndege yenyewe ni ile ile. Na maana tukikosa ile hapo tena hakuna ndege tena. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeomba mechi ichezwe saa 8 ili mradi kwamba mpira uishe mapema tuiwahi ndege. Ina maana hata kama kuoga watu watakuwa wachezaji watakuja kuoga Dar es Salaam. Na maana lazima tuiwahi ile ndege. Ndio maana tumewaomba bodi ya ligi mechi yetu ichezwe saa 8. Sio kama bodi ya ligi wana uwezo wa kutupangia sisi tucheze saa 8. Sisi tukisema tucheze saa 8 hiyo hatuchezi. Lakini sisi wenyewe tumeiomba hiyo mechi. Kwa hiyo watu wote waelewe, watu wa Yanga, kwamba ile mechi sisi wenyewe ndio tumeomba ichezwe saa ngapi? Saa 8. Hiyo haina shida. Na hapo na Simba ni timu ya mpira. Simba sasa ukitaka saa 12 asubuhi sisi tunakipiga. Haya. Sisi ukituambia saa 4 hata saa 2 asubuhi, hiyo ni timu ya mpira, muda wote inatakiwa icheze mpira, sio uogope muda. Kwani ukicheza saa 10 ndio huwezi kumfunga mtu au ukicheza saa 8 huwezi kumfunga mtu. Kwa kama timu unayo muda wote mtu unampiga tu. Sisi hata Yanga pia tuambiwe saa 2 tucheze naye, sisi tunampiga.
Jepo la alama mbili hivi sasa mbele ya mtani wako Young Africans. Ubingwa mnauona?
Sio swala ubingwa mbona jepesi? Yaani katika kitu ambacho chepesi kabisa. Yaani katika kitu chepesi yani. Unajua yani kutoka kwa roho, yani kutoka kwa roho ni nyepesi kuliko Simba kuchukua ubingwa. Yaani kuchukua Simba ni nyepesi zaidi yani.
Kutoka kwa roho?
Yaani kutoka kwa roho ile, roho inatoka ujue kwa ugumu. Roho inatoka kwa ugumu. Lakini kuchukua Simba ubingwa yani ni mwepesi sana, ni nyepesi. Sasa sisi tunajua kuna sehemu wapi. Hii tushajua mpaka sasa hivi.
Sehemu gani hiyo?
Zipo. Zipo, kuna sehemu tutamtekenya tena. Tulimtekenya sehemu ambapo yeye hakutegemea. Maana akili yake yote unajua iko kwa Azamu. Si hapo sisi tukamtekenya sehemu mpaka leo mwenyewe aamini kwamba kweli pale ndio nimepigwa mimi. Hakuamini mpaka leo. Na sisi kuna sehemu hiyo hiyo. Na hiyo sehemu tena na kocha tena ni yeye kapigwa. Ndio tutamtekenya humo humo. Ndani ya Arusha hapo. Tutamtekenya humo humo. Ndani ya Arusha.
Una uhakika unaona mechi utashinda mechi zote?
Aya.
Una uhakika mechi tano utashinda?
Sasa nani pale wa kusema mimi atatoa sare na mimi? Mbeya City atoe sare na mimi. Sijui Pamba. Tena Pamba ndo nina hasira naye kwa nini alitoa moja moja? Yani yule Pamba nitampiga kipigo cha mbwa mwizi yani. Kile kipigo inaitwa cha mbwa mwizi nitampiga.
MC hapo wewe.
Nitampiga sana yule. Umeelewa? Mtibwa naye pia alitoa sare na mimi. Naye pia nina hasira naye nitampiga kweli kweli. Afu na kwa nini alimsawazishia ndugu yangu? Yani yule Mtibwa kwanza ana vitu viwili. Ametoa sare na mimi, alafu kwa nini ametoa sare na Yanga? Yaani swali hapo mimi nitampiga yule, sitamwonea huruma.
Umejipata wana Simba.
Simba sasa hivi wewe na timu ile. Wewe paka leo unasema unasikia Yanga kusema, oh, namtaka mai wangu, Yanga unamsikia? Wewe tulikuwa tukikaa Honda nataka mai wangu. Mai wangu, wewe mai wangu sasa hivi wanasema.
Sisikii.
Sasa hawezi kusema. Yaani sasa hivi wa Yanga yenyewe mimi nina wasiwasi. Hiyo tarehe 20 na Azamu.
Moja.
Tarehe 21 ndio FA wanacheza. Mimi nina wasiwasi sijui kama tutamkuta.
Anajiangusha yule.
Yanga.
Yanga anajitoa, mimi nakwambieni.
Anakukimbia.
Ah. Wewe wafikia sasa kukutana na Simba, afikiri kuna timu inayopenda kukutana na Simba? Sasa hivi hakuna timu yote inayopenda kukutana na Simba. Sababu sasa kukutana na Simba ni unakwenda umekutana na Simba kweli la polini.
Mangungu sasa hivi anakula kuku kwa mlija. Mwenyekiti.
Ah, sisi sasa hivi mambo ya Mangungu sasa hivi sisi tumeweka pembeni. Unajua ndio maana sasa hivi hatumtaji Mangungu, hatumtaji mtu yoyote. Ndio maana hata ndugu yangu Kisugu alipokuja na staili ya kutaka kadi, mimi ile swala alinikera sana. Yaani sasa hivi sio kipindi cha kuhitaji kadi wala cha kuhitaji nini. Sisi sasa hivi focus yetu iko katika ubingwa. Sisi tunataka ubingwa. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hatuna ugomvi na Mangungu, hatuna ugomvi na mtu yoyote. Sasa hivi tunaangalia ubingwa. Tukishamaliza sasa ligi imeisha. Sasa ndio Mangungu, sijui kadi, sijui nini, ndio tutajuana. Huko mbele ya safari huko ndio tutajuana.
Mzee Kadege, mzee wa Mabomu, kwanza nikupongeze kwanza. Mmetangazwa kuwa mabingwa ligi ya wanawake.
Ah, sasa wale wanawake wanajua mpira. Yaani wanawake unapoona kwa mfano ile timu ya wanawake ukileta ni hapa timu ya Yanga ya wanaocheza kina Okelo. Ah, wanakufa. Wale wanawake wale wacheza hii Yanga hii ya wanaume. Wale Yanga wanakufa. Ile timu iko vizuri. Na ile pia kutangaza ubingwa ni sawa. Ilistahili kutangaza ubingwa sababu ni timu bora. Ni kama Simba Sports kubwa hii ya wanaume. Na pia ni timu bora, lazima iwe bingwa. Kwa sababu bingwa yote anatakiwa ichukue timu bora. Sio inakuwa inachukua timu ambayo ya ujanja ujanja kama Yanga Africa. Unajua Yanga Africa ikichukua kombe ni kama kapewa.
Ah, Afrika League. Kwa miaka 4 mfululizo kama kapewa.
Sasa si kama hivi unavyoona katika hiyo miaka 4 ndio leo unaona wananunua mafresa wa Simba. Ina maana wanavyonunuliwa kama vile wanavyopewa hela. Sasa sisi katika unye mpira una vita vingi. Sasa sisi kuna mambo mengine ya jadi. Sasa singine kama vile Bana Mandala, uweze ukamwona kachukua jadi yetu ile. Unamwona anamwaga mwaga. Wewe unajua anaisaidia Simba, kumbe anaisaidia Yanga. Ndio mambo yalikuwa yanafanyika. Na sio Mandala tu peke yake. Wengi mafrench wengi wakubwa ndio walikuwa wanafanya hivyo. Umeelewa? Yaani wanachukua vitu, si unajua wanaisaidia Simba, kumbe wanaiumiza Simba. Ndio maana mechi ya na Dodoma ikawa ngumu. Kumbe kuna watu walichachukua vitu wakawa wanaiumiza Simba. Si unajua anaisaidia, kumbe anaiumiza. Wewe sasa staili hii hapa, japo Bwana Mandala umeomba msamaha, tumekusamehe. Lakini tunakuomba hiyo hela watu hebu warudishie basi wenyewe. Warudishie hela yao. Rudishe hela yao sasa. Kwa sababu ushachukua, wewe ushasema sasa hivi ufanyi tena nani? Basi warudishie hela yao ili mradi sasa tuwe na amani na wewe. Sasa kama hela hutaki kurudisha, sasa haina haja kuja uwanjani. Hela yao ushakula. Sasa kama ushakula, wewe muda wote unaweza ukafanya jambo. Sasa lazima urudishe hela ya watu. Sababu zaidi hapo utakuwa umefanya dhuluma. Alafu na michezo hii hapo wanaofanya TAKUKURU, hebu fanyeni uchunguzi. TAKUKURU tunaombeni kabisa, fanyeni uchunguzi. Hii mambo hii ndio rushwa hizo zinazotumika. Kwa sababu mtu anapewa hela kwa kazi gani? Ile Mandala amepewa kwa kazi gani? Ndio TAKUKURU hapo ndio pa kuingilia kati. Ndio ujue kwamba Yanga alikuwa anachukua ubingwa kwa ujanja ujanja, ujanja na ngai ndio hivi.
Ujanja?
Ujanja na ngai.
Mzee Mabomu, kauli yako bado ile ile, unaomba Azam FC wajitoe ukutane na Yanga kwenye FA?
Mimi ndo dua zangu ni hata kwenye dawa mimi sasa hivi kwanza sasa ni unavyoniona hivi. Unajua nishaenda kwa waganga 7 mpaka leo yani. Na nahangaika ile Azam afungwe na Yanga. Lakini mimi naona na Yanga yenyewe sasa naona kama nao wanataka kujiangusha. Lakini mimi nitahangaika kwa yani nitahangaika sana. Mbuzi zangu nitapeka sana mbuzi kwa waganga ili mradi Yanga Azam Yanga afunge Azam. Yaani mimi sio kuwalogea Yanga washinde. Lakini mechi hii mimi nalogea Yanga wafunge Azam. Ili mradi nini? Kwamba mimi Yanga nikutane naye. Mimi namuhitaji sana, sijamalizana naye.
Yanga.
Mimi nakwambia mimi kwanza mpaka leo najiuliza, zile goli mbili amezirudishaje? Yaani leo yani swali hilo mpaka nikijiuliza hilo, ndio maana nakuwa na hasira naye sana. Yaani bora asinge kwa bora angekuwa mimi nimpige siku ile, basi mimi ningekuwa hasira naye sina. Lakini sasa hivi kwa kitendo alichorudisha goli mbili, mimi namuhitaji sana. Na kuomba tena Azamu. Hebu bwana, hebu fungwa na Yanga. Sisi tutakusaidia kwenye ligi. Lakini kwenye FA tunakuomba fungwa. Tukutane naye huyo Yanga. Si Yanga tunakuhitaji sana. Usijitoe. Na hapo mikakati yako Yanga kujitoa ili uikimbie Simba. Wewe unatakiwa kuikimbia. Sisi tukutane tena tumalizane. Mimi nakwambia kweli.
Salamu za mwisho kwa wana Simba Sports. Malize na hiyo.
Simba Sports ni timu ya sasa hivi ni nzuri, timu imekamilika, umeelewa? Na timu ya sasa hivi Simba Sports
Kikosi kimerejea kambini.
Kimerudia kambini na Simba Sports kabisa sasa hivi sisi tunahitaji ubingwa.
Na imani ubingwa safari hii yote miwili tunaibeba. FA tunachukua Yani kwa vyovyote, kwa uchawi, kwa kupigana, hata kwa kuliiba.
Mvua ama mvua.
Yani kwa vyovyote, yani hata kwa wizi. Ataibiwa mtu, kombe lichukuliwe. Nakwambia kweli, hatuachi kombe. Na hakuna kombe lote tutakaoacha sisi. Tunawaambia kabisa, jiandaeni kabisa. Bodi ya ligi tunaomba kabisa ile kombe tukabidhiwe kabisa. Ile kombe sisi kwanza tunamunalo, tuna miaka 4 hatujabeba. Kwa hiyo tunamunalo kweli. Japo sababu sisi ni mabingwa wa Tanzania nzima. Na kwa hiyo Simba sasa ni bingwa wa Tanzania nzima. Na kwa unapochukua kombe la Muungano, unajua wapo unakuwa ni bingwa wa Mlandege, Kiembeni, sijui Kiembe Samaki, sijui timu ya Mchamba Wima, umeelewa? Sijui KMC, sijui nani, wote ndo mabingwa wao. Sasa sababu sisi Simba Sports ni mabingwa wa Tanzania nzima. Lakini hili kombe la Tanzania bara sisi tunalitaka. Tunalitaka kweli. Na tunaomba kabisa kwa vyovyote itakavyokuwa, ili kombe sisi tunalihitaji.
With the outside of his boot, it's Haaland! 2-1 to City.